Endelea na faida na hasara.
Ndio.
Tumeona kwenye bidhaa jinsi ya kuhamisha mauzo, manunuzi. Sasa tunataka tuangalie ule mzunguko wote, ile faida na hasara tunaijuaje?
Ndio.
Kwa hiyo nikija hapa kwenye faida na hasara inafunguka.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Sasa unapotaka kujua kwamba labda faida na hasara, inabidi nijue kwamba labda ni kwa bidhaa zote au bidhaa moja moja.
Okay.
Lakini ambayo inafanya hasa vizuri ni ya bidhaa zote, kwa sababu ya bidhaa moja moja unakuta kama oda yote bidhaa zote tunaziweka kwenye oda moja.
Ndio.
Okay, lakini pia kitu kingine ambacho inabidi tukijue, unabidi ujue kwamba labda unataka kujua faida au hasara uliyoipata ni ndani ya muda gani.
Ndio.
Kwa mfano kama hapa inaonyesha ndani ya siku moja.
Sawa.
Kwa hiyo sasa nikitaka kujua labda ndani ya siku 6 itimize, mimi inabidi nijue kuanzia tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi.
Okay.
Kwa mfano kama hapa naweza nikasema labda kuanzia tarehe 14 mpaka labda tarehe 31.
31.
Maana yake inaniambia ndani ya siku 18 mzunguko wangu wa biashara umekuaje.
Okay.
Kwa hiyo sasa hapa ndo naweza nikaangalia, itaniambia thamani ya mzigo ulioingia. Maana yake ulioingia hapa itaniambia ambao nimenunua kama keshi, si umeingia.
Okay.
Tumeona pale tulikuwa tunaingia, ulikuwa unaingia kwenye stoko kule.
Ndio.
Lakini pia ambao tumenunua kwa mkopo, maana yake ule mzigo pia tumenunua lakini hatujatoa keshi.
Ndio.
Alafu pia tuna uliotoka kutoka nje, uliotumwa kutoka nje. Ilikuwa linatuma kwenda vinywaji ile reja reja ndio.
Reja reja. Ndio.
Kwa hiyo sasa yenyewe haikuingiza lakini ilitoa. Ndio maana hapa tukija kuangalia labda thamani ya mzigo uliotoka, kuna mzigo unaoonekana umeuzwa kwa keshi 40,000.
Okay.
Alafu kuna uliouzwa kwa mkopo 50,000.
Ndio.
Ya, alafu kuna uliotumwa kwenda nje, maana yake ndio huu ambao sasa ulikuwa unatoka hapa duka la vinywaji jumla kwenda ile la reja reja.
Ndio.
Alafu pia tumeona thamani ya mzigo ulioharibika kupotea pale, tumeona tulikuwa tunahamisha mzigo. Tulikuwa tunasema labda umeharibika, sijui nimekunywa nini, zile zote tunazozipotia kwamba tumeutoa.
Mm. Yeah.
Pia na yenyewe inaonyesha kwamba jumla ya mzigo ambao tumeutoa, kwa mfano hapa inaonyesha ni wa hii shilingi.
Yeah.
Ehe. Lakini pia kwa mfano kama hapa inatuonesha balance ya bidhaa. Kwa mfano tukisema labda ndani ya siku moja, tukisema labda hiyo 31 hiyo hiyo, maana yake ndani ya siku moja inatuonesha kwamba tarehe 30 jana, sawa, tulikuwa na mzigo wenye thamani ya shilingi ngapi.
Hiyo hiyo. Jana. Okay.
Inatuonesha stoko ya jana.
Sawa sawa.
Alafu leo baada ya kuuzauza tumebaki na shilingi ngapi? Sawa.
Okay.
Kwa mfano hapa inatuonyesha 9,624,000, sawa.
Ndio.
Tumeuzauza kidogo, mwingine tukahamisha, tumebaki 9,621,000.
Okay.
Sawa. Alafu pengine kuna na mwingine ambao tumenunua. Unanisoma hapo?
Yeah.
Ya hapo. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo inakuwa inaonyesha huo mzunguko.
Hasara yake ni nini?
Sasa kabla tunaenda faida na hasara, tuna hizi sehemu mbili, sawa?
Mhm.
Maana tuna hii huku tunadili na mzigo, hasa movement ya mzigo. Alafu huku tutakuja kuangalia mapato na matumizi, tunadili na movement ya hela kama hela zile cash, sawa?
Okay. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mfano kama hapa inaonekana tumeuza cash. Hapa tuna sehemu mbili. Tuna sehemu ambayo hapa tunadili na mzunguko wa bidhaa kama bidhaa.
Mhm. Ndio.
Maana kama hapa tumeona kuna mzigo ulioingia, uliotoka, ambao tumeuripotia, alafu hapa inatuonyesha ile stock kwa siku ya kabla na siku ya leo.
Yeah.
Kwa mfano kama hapa tuna tarehe 30 ambao ndani ya siku moja. Kwa hiyo inatuonyesha jana tarehe 29 tulikuwa na mzigo wa shilingi ngapi na leo 30 tuna mzigo wa shilingi ngapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana kwa mfano kama hapa jana inaonyesha 900,911, lakini hapa 900,624.
24.
Maana yake ni kwa sababu kuna mzigo ambao umetoka mwingi hapo wa 620.
Okay.
Sawa? Sasa huku pia tuna mzunguko wa hela, inatuonyesha mapato na matumizi.
Sawa sawa.
Sasa hii hapa inatuambia kwamba mauzo ambao tumeuza kama keshi hamna, alafu tuna makusanyo ya madeni.
Ndio.
Sawa? Makusanyo ya madeni maana yake ni kama kwa mfano kule mtu tulikuwa tumemuuzia, labda tuseme tulimuuzia jana, sawa?
Ndio.
Alafu leo akalipa, alafu tukaenda kufuta lile deni kule kodi kwamba labda lile tunako rekodi deni kama unakumbuka pale kwenye madeni.
Yeah.
Kwa sasa ile inasoma kwa leo kwa sababu ile simeingia leo, ingawa ule mzigo tuliutoa jana.
Yeah.
Kwa hapa ndio inakuwa inaonyesha makusanyo ya madeni.
Okay.
Mapato ya ziada kama unakumbuka tulivyoenda kwenye mapato na matumizi pale unakoandikia mapato na matumizi, sijui faini, sijui nini zile au mengineyo, ndio inajionyesha hapa.
Yes. Ndio.
Alafu kwa hiyo itachukua mauzo yako ya keshi, alafu itajumlisha na nini na makusanyo yako na yale mapato yako ya ziada, inakuonyesha jumla ya hela ambayo umeingiza.
Yeah.
Alafu itatoa sasa ile ambayo umetumia. Kwa mfano hapa tuna manunuzi ya keshi 20,000. Alafu tuna malipo ya madeni. Kwa hiyo leo inaonekana tumelipa sana.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo sasa maana yake kama hapa yani inaonekana labda kama hata pengine umekopa somewhere, kwa sababu inaonekana ile iliyotoka 200,000 na ni zaidi ya iliyoingia 27,000. Kwa hiyo maana yake inaonyesha kwamba yani wewe kabisa una salio. Sawa.
Okay.
Lakini kwa mfano nikisema labda nisihusishe malipo ya madeni, natoa hii tiki kwa mfano. Sawa?
Yeah.
Nikitoa tiki Inaonyesha bado sina salio kwa sababu bado matumizi ni makubwa.
Bado una salio makubwa.
Labda nikitoa matumizi ya ziada ndio naweza ikanionyesha hapa salio na shilingi ngapi? 7,000.
Ah, okay, sawa.
Sawa. Kwa sasa mimi nitaka kujua kwamba naweza nikaamua kwamba labda hela ya makusanyo ya madeni naitenga, sitaki nihusishe kwenye ripoti.
Okay.
Kwa hiyo unachokifanya wewe unatoa ile tiki basi.
Okay.
Ukitoa ile tiki na yenyewe ina exclude kwenye ripoti. Kuangalia ule mzunguko wako wa hela, maana inawezekana labda wewe hela zako za watu wanaokulipa madeni unazitenga au unazichanganya na za mauzo. Sasa kama unazichanganya na sasa na huku tiki zote ziwepo ili yenyewe sasa icalculate afu ikwambie labda balance yako ni hii hapa ambayo ndio salio lenyewe.
Okay. Ah,
Sasa tunapokuja kwenye faida, sawa.
ndio.
Kuna hapa faida na hasara ambapo ndio ulikuwa umeuliza. Tuna sehemu tatu, kuna faida au hasara inayotegemewa, sawa.
Okay. Yes.
Alafu hapa tunakuwa na faida au hasara iliyopatikana ya A na alafu tuna na faida nyingine iliyopatikana ya B. Kwa hiyo zipo faida za aina mbili ambapo sasa hapa ndo nataka nizielezee tuweze kuziona.
Okay.
Maana kwenye salio tumeshaona kwamba yenyewe ni mzunguko wa hela. Sasa hapa kwenye faida na hasara ni kufuatana na ule mzunguko wa bidhaa. Kama hapo unaona tayari inatuambia hasara kwa sababu inaonekana sisi kwenye ile duka la jumla vinywaji mzigo umetoka tu, sawa.
Ah.
Unaona hapa kuna mzigo ambao ulitoka kwenda lile duka dogo lakini hamna mzigo ulioingia. Kwa maana yake ile mzigo ulionunuliwa wote umetoka, haujaonesha ile faida yake kama faida yake, sawa.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo sasa ndio hicho kitu. Kwa hiyo kwa maana yake kama tukienda kwa ule vinywaji wa rejareja ataonekana na faida kubwa kwa sababu mzigo ni kama ulitumwa tu au kupitia kwenye records za manunuzi.
Okay.
Sawa. Sasa nataka hapa kuna ni bidhaa zote kwa ujumla. Sasa labda tu place labda bidhaa moja, kwa mfano tuseme labda Bavaria. Tuangalie labda mzunguko wa Bavaria kama Bavaria, sawa?
Mhm.
Bavaria unaona hapo mwanzoni ilikuwa inatuambia hasara, lakini sasa hivi yenyewe inasema faida.
Faida.
Kwa sababu tulipotuma kule tulituma soda, sawa?
Ah.
Ndio maana hata unaona mzigo uliotuma kwenda nje Bavaria hatujatuma kitu chochote, ni sifuri, sawa?
Okay.
Kwa hiyo kumbe soda ndo tulituma, ndo zilikuwa zinaingiza ule hasara, sawa?
Yeah. Okay.
Sasa Bavaria kama Bavaria inatuambia faida inayotegemewa ni hapo. Sasa hii faida inaitafutaje inayotegemewa, sawa? Inaangalia mzigo ulionunuliwa, sawa?
Mhm.
Inaonekana tumenunua huu mzigo wa keshi, sawa? Wa shilingi ngapi? 20,000, sawa?
20.
Kwa hiyo sasa inabidi tujue kwamba bei ulionunulia na ya kuuzia. Kwa mfano tukija Bavaria mara moja hapa, sawa? Kwenye bidhaa. Nikija Bavaria ndio hii hapa, sawa? Inatuonyesha bei ya kununua kwa carton ni ngapi? Ni 42,000.
42.
Alafu na bei ya kuuza ni shilingi ngapi?
45.
45. Maana yake kila moja unapouza unapata faida shilingi ngapi?
3,000.
3,000. Sawa. Sasa tuangalie kwenye manunuzi tulinunua ngapi? Bavaria tukija hapa 8.6 inaonekana tulinunua moja 42,000, sawa?
Okay.
Ambapo sasa kuna moja tulilipa na nyingine hatukulipa.
Okay.
Maana yake imeonekana pale kuna cash na ambayo haijalipa, lakini jumla tulinunua 42,000. Kwa sasa tunaporudi kwenye mauzo tuangalie, je, tumeshauza? Tukienda kwenye mauzo hapa tutakuta Bavaria hii 8.6, sawa?
Ndio.
Tumeshauza, tumeuza hii moja 45,000, sawa?
Okay.
Tukiachana hii ya nyuma ya tarehe 19, tuje hii ya tarehe 30.
Yeah.
Tumeuza moja 45,000. Kwa hiyo kumbe tayari ile tulipoona kwamba kumbe kila mmoja tulivyomnunua tumeona kwamba faida inayotegemewa ni shilingi ngapi? Tukirudi Bavaria hapa, alafu labda tarehe 30, sawa?
Bavaria. Yeah, tatu.
Ilituambia faida inayotegemea ni 3,000, sawa?
Yeah.
Na hapa inatuambia faida iliyopatikana ni 3,000, lakini hapa inatuambia faida iliyopatikana ni 0, sawa?
3,000.
Sasa hapa nafikiri tumeelewana inayotegemewa.
Yeah.
Maana yake inayotegemewa yenyewe inaangalia umeingiza mzigo wa shilingi ngapi, kama umeingia wa 42, 22 ya mkopo na hii, sawa? Alafu tumeuza moja 45, sawa?
Ah.
Kwa hiyo na ile ilikuwa imetuonesha kule kwenye bidhaa kwamba bei ya kuuza ni 45, ya kununulia ni 42. Kwa hiyo faida ilikuwa, kwa hiyo tungenunua 4 ingezidisha zile 3,000 mara 4 ingetuambia faida inayotegemewa ni 12,000.
Ah, okay.
Sasa inakuja inaangalia kadri unavyouza inakwambia labda mpaka sasa hivi umefikia faida ya shilingi fulani, sawa? Sasa hizi zinaenda hivi, sawa? Hapa tunasema kwamba tunaangalia faida kwa kuzingatia mauzo, manunuzi na kadhalika, sawa?
Okay.
Maana hapa tunazingatia mauzo, manunuzi, hii iliyoharibika, sijui uliohama kutoka duka kwenda duka, sawa?
Okay.
Tunaangalia ile movement nzima afu tunaangalia je, nimepata faida shilingi ngapi? Kwa hiyo maana kama hapa tuseme labda nimenunua Bavaria labda za elfu ngapi? 42, 42 labda 4, sawa?
Yeah.
Sasa kwanza kupata faida mpaka kwanza niuze nirudishe hela niliyonunulia ile.
Ah.
Yaani nirudishe ule mtaji wangu, sawa? Sasa ninapouza labda zikaisha, ile hela inayobaki ile ndio inakuwa ndo faida yangu, sawa?
Ah, okay.
Lakini kwa hapa yenyewe inanikalkuletea ile faida yangu hata kama mzigo haujaisha. Kwa mfano si nimenunua 4, sawa?
Ah.
Kila moja ina faida shilingi 3,000, sawa?
Kwa hiyo sasa kila ninapouza moja faida yake naitenga kwamba sasa hivi moja moja ile niliyouza faida yake nimeshaipata 3,000 yake, ambao wafanyabiashara wengi wanapenda kutumia huu mfumo.
Mhm.
Yaani anapenda yeye anapouza bidhaa anajua bana leo nimeuza labda katoni moja labda ya soksi.
Ah.
Kwa hiyo kila katoni ina faida ya 2,000, anatenga ile faida yake 2,000. Hata kama bado katoni nyingine zipo na mtaji bado uko mle.
Ah.
Sawa.
Ah, okay.
Kwa hiyo sasa hii ni kwamba kadri unavyokuwa unauza, nikiuza mbili itaniambia labda faida nimefikia 6,000. Lakini hapa naweza ikaniambia sifuri, maana yake mpaka labda nirudishe ile capital.
Ah.
Kwa hiyo kwa mfano unajua labda nikinunua nne labda faida yangu ni 10,000. Kwa hiyo sasa kama nimetumia labda 90,000 mpaka nikianza 91 ndio naanza kunionyesha faida ya huyu.
Faida. Ah, okay.
Unanisoma?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kama mzigo umeisha, zote faida zinakuwa zinalingana. Hapa nilitegemea hapa nikute 3,000 kwa sababu tulinunua moja, tukauza moja hiyo hiyo, maana yake tayari imeisha.
Moja ndio. Imeisha.
Ilibidi hapa tukute hiyo faida yake, sawa? Lakini hatujaikuta ni kwa sababu moja, tunaenda kwenye manunuzi, sawa?
Mhm.
Twende kwenye manunuzi, tuangalie hiyo Bavaria tulinunua tarehe ngapi, sawa? Tulinunua tarehe 30 saa ngapi? Saa 5 ndio tumerekodi labda tuseme saa 5 usiku hapa, sawa?
Okay. Yeah, saa 5:19.
Saa 5 na dakika 19, sawa?
Mhm.
Je, tumeiuza saa ngapi? Tukienda kwenye mauzo, huyo huyo Bavaria, sawa, wa tarehe 30 inaonekana tumeuza saa 5 na dakika 12, sawa? Kwa hiyo kumbe tuliuza kwanza, sawa, ile iliyokuwepo kabla, alafu ndo tumekuja kununua, sawa?
Ile kuwepo kabla. Kununua.
Kwa hiyo sasa maana yake ile iliyonunuliwa, sawa, ni kama haijauzwa.
Mhm. Ni kama haijauzwa.
Yani maana yake tuliuza kwanza, umenielewa?
Ah. Yeah.
Tuliuza kwanza alafu ndo tukaja kuingiza mzigo. Maana yake ni kama hii tuliyouza maana yake tumeuza ile nyingine iliyokuwepo labda kwenye stoko, sawa?
Okay. Ile kuwepo kwenye store. Okay.
Na yenyewe ndio maana imeonyesha faida yake ya kule, kwa sababu ile haijalishi ulinunua lini, ile inaonyesha kwamba leo nimeuza, sawa. Tukirudi kwenye faida na hasara, nafikiri hapo tumeelewana.
Hapo sawa sawa.
Huyu kwamba tukirudi hapa Bavaria hapo inabidi uwe makini, kwa sababu ndio pana sehemu panakohitaji kukuelewa, sawa?
Yeah.
Kwamba nimenunua moja ambayo ndio tumenunua saa 5 dakika 29. 29 19. Okay, whatever, labda tumenunua dakika 29.
29. 29.
Tulionunua faida na tuambia inayotegemea ni 3,000, sawa?
Yeah.
Tukaja tukauza nyingine, lakini tuliouza hii sio tulionunua.
Yeah.
Kwa sababu hii tuliuza kabla ya kununua huyu, sawa?
Kabla ya kununua. Ndio.
Lakini sasa huyu hapa atatuonyesha faida kwa sababu whatever tumeuza hata ambayo tulimnunua mwezi uliopita, ili mradi nimeuza leo. Kwa hiyo ile faida yake naitenga.
Okay. Ah.
Sawa. Lakini hapa inanionyesha faida, yani inanionyesha faida ya mauzo ambayo yametokana na manunuzi ya hapa.
Ah.
Sawa. Ndio maana kama hapa inanionyesha kwamba nimenunua huyu hapa na mauzo yake ni haya hapa. Kwa mfano kama hapa ingetokea kwamba labda Bavaria leo hatujanunua, isingenionyesha mauzo yake hapa, inakuja kunionyesha kwa kule.
Mhm. Na okay.
Sawa.
Oh.
Kwa hiyo ndio hizi faida zinavyoenda. Hii hapa inategemea kwanza, inasubiri kwanza urudishe mtaji wako ndio inaanza kuonyesha faida.
Yes.
Kwa hiyo tungekuwa tumenunua kwamba labda tungeuza baada ya manunuzi, ingetuonesha hapa, sawa. Sasa kwa mfano labda twende kwenye mauzo mara moja tuuze Bavaria nyingine.
Mhm.
Sawa. Tuuze hiyo 8.6 moja, si ndio hivyo?
Mhm.
45,000 kama tunauza hapo, si imehifadhiwa, alafu turudi.
Mhm.
Bavaria. Sawa. Kwa sasa hivi unaona tayari na yenyewe faida yake imefanya nini?
Mhm.
Imenionyesha, sawa.
Okay.
Hapa tuliyemnunua moja, sawa, ilikuwa kwamba ni faida yake inayotegemewa ni ngapi?
Yeah. 3,000.
3,000, sawa.
Mhm.
Huyu sasa hivi tumefika wawili, inaonyesha 6,000, sawa.
Ndio. Mhm.
Huyu hapa imeonyesha 23, manake hapa imeonyesha sasa na wale wa nyuma baada ya kule huyu wa kwanza, huyu mhusika baada ya kuwa tumeshafanya nini? Huyu mhusika baada ya kuwa tumeshamuinclude ambao tulikuwa tumemnunulia leo, sawa.
Mhm.
Kwa sababu sisi tumenunua na dakika 29, sawa.
Mhm.
Sasa hivi tumeuza sasa hivi, sawa, ambapo ni baada ya yale manunuzi.
Yeah.
Sasa ndio imeinclude ya huyu ikaonesha na wale wa nyuma, sawa.
Ah, okay.
Kwa mfano kama hapa tukisema kwamba yenyewe tumenunua labda tukisema kwa mfano kama huyu hapa 31, unaona hapa haijaonesha. Maana leo hatujaingiza manunuzi haya, sasa ilikuwa ni ya tarehe 30.
Haijaonyesha. Yeah.
Hapa unaona manunuzi hajaonesha wala mauzo haijaonesha.
Yeah.
Hapa inaonesha mauzo ambayo yametokana na manunuzi, lakini huku inaonesha mauzo yote, sawa, ya vitu vyote.
Ah. Ah, okay.
Kwa mfano kama hapa leo sasa hivi tumeuza hii moja 45,000, sawa, lakini hatujainunua huku.
Mhm.
Kwa hiyo na yenyewe tulikuwa tumerekodi manunuzi yake na hapa ingeonekana.
Ah,
Kwa hapa kitu ambacho inabidi ujue kwamba hapa yanaoneshwa mauzo Ya vitu vinavyotokana na manunuzi ya siku hiyo. Kwa hiyo kwa mfano hapa itaonyesha mauzo ya leo ambayo yametokana na vitu vilivyonunua leo, maana ikitaka kuonyesha mzunguko wa bidhaa kwa ujumla. Lakini huku inakuonyesha mauzo yote hata kama ni ya kitu ambacho nikinunua mwezi uliopita.
Ah.
Sawa? Ndio hizo tofauti zake.
Sawa sawa. Ah, okay.
Kwa hiyo ndio maana baada hata huku imekuonyesha faida yake, kwa sababu yenyewe inadili sana na huku huyu kwamba leo nimeuza epo mbili, kila epo na faida shilingi 50 50, faida yangu ni 100.
Faida.
Ndio maana kama hapa leo tumeuza moja, faida ni 3000, kwa sababu inajua kwamba faida haijalishi ulinunua lini.
Ah, okay. Tatu.
Lakini huyu hapa tulivyokuja huku tarehe 30, kama hapa tarehe 30, hapa wote tumepiga tarehe 30, maana yake ndani ya siku moja.
Siku moja.
Sawa. Sasa hii tulinunua jana na tukuweza kuuza jana hiyo hiyo. Kwa hiyo kama hapa nikija 30 mpaka 31 ndio itanionyesha ndani ya siku mbili. Kwa sasa hapa maana yake nimeuza mbili, moja jana nyingine leo, ndio faida 6000, lakini hapa ninunua moja ambayo tunategemea faida 3000, lakini hapa imetuonyesha zaidi ya ile kwa sababu hapa imeinclude na vya nyuma.
Tatu. Na vya nyuma.
Kwamba yani maana yake ile tayari imesharudi.
Ah.
Sawa, ndio jinsi ambavyo tunakuwa tuna uwezo wa kuangalia faida na hasara kwa kutumia huu mzunguko.
Okay.
Alafu huku nimesema ni kuangalia mzunguko wa hela.
Faida.
Sawa. Alafu hapa inakuwa inaweza kukalkuletia ile mtaji wako kwa makadirio kwamba labda kwa ajili ya Bavaria peke yake labda ina mtaji wa shilingi fulani.
Ah, okay. Ah, okay.
Sawa. Au kama nikitoa bidhaa nikija labda hapa bidhaa zote unaona inatuonyesha mtaji wa duka langu lote kwa ujumla.
Yeah.
Sawa. Alafu kama hapa nikichagua kwamba zote ni ndani ya tarehe 31, kwamba zote ni leo. Kwa hiyo kwa mfano kama huku nikihesabu ikanionyesha kwamba labda salio langu linategemewa leo shilingi fulani, sawa. Nikikuta labda ni tofauti, labda tumetofautiana shilingi 1000 kwa sababu mambo ya change change nini, unaweza ukaja ukaedit ukasave balance yako, cash yako ya siku ambayo labda wewe umekuwa nayo kama wewe kwa leo. Lakini inabidi ukute yani hamjatofautiana sana wewe ulionayo kwenye draw na ambao unaonyeshwa na system zitofautiane sana.
Ah, okay.
Kwa sababu mtatofautiana shilingi 100 200 kwa sababu ya mambo ya change. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo hizi faida na hasara zinavyoenda. Nafikiri utaelewa zaidi ambapo wewe utaweka taarifa mwenyewe na kuanza kufuatilia mdogo mdogo, ndio utakuja uelewe jinsi ambavyo inafanya kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri hapa itatosha, labda twende kwa video inayofuata ya 16 kwa ajili ya mambo ya benki. Tuone tunaweza tukawekaje taarifa zetu za benki kwenye system.